Baada ya video hii nataka iwe ndo mwisho kwako wewe kukalili mambo au kuyafanya mambo kwa namna ambayo inafanyika ile ile, yani iliyozoeleka. Sasa nimekuletea jengo la ghorofa hapa kama ambavyo unaweza kuliona hapa. Najua unaweza ukawa unajiuliza inakuwaje, linaonekana vipi hivi? Ndiyo, ni swali muhimu sana, lakini ninachoweza kukwambia ni kwamba hili jengo linajengwa kwa mbao. Sawa, na material yale ambayo yanatokana na mbao of course. Yes, ndiyo. Na ni jengo lenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni master na viwili ni single. Ground floor inaonekana kama ambavyo unaweza kuitazama hapa. Sawa, mbali tu na vyumba viwili ambavyo ni single single, choo cha public, vile vile ndani kuna dining kubwa tu, sebule kubwa, jiko pamoja na store. Kwa hiyo jengo hili lina requirements zote na mahitaji yote ambayo yanakuwepo au yanahitajika kwa nyumba yoyote ile pale ya kisasa. Sasa nimekuwa nikikuletea ramani kama hizi mara nyingi sana kwa sababu ninaamini ipo haja wewe kuweza kujifunza vitu vya tofauti tofauti ili uweze kujua pale ambapo utakapofikia sasa unaanza kufanya ujenzi, basi ujue unaanza kufanya ujenzi wa aina gani na ni kipi ambacho unaenda kukifanya, kwa sababu wote ambao wananufaika katika page hii au katika channel hii kujifunza vitu vya ujenzi, of course watu ambao pale ambapo wanapotakiwa sasa kufanya ujenzi huwa wanakuwa na mawazo mengi zaidi ya namna gani ya kuweza kutekeleza ujenzi wao. Hili ni jengo lenye requirements zote. Kwa hiyo kama umekuwa ukiwaza kutengeneza ghorofa na bado hauna budget kubwa, hili hapa linakuhusu na unaweza ukalijenga kwa budget ndogo sana. Just imagine ni mbao tu zinazotumika hapa, sawa. Na kuhusu uimara, hilo jambo usitilie shaka kabisa. Kikubwa tu hakikisha mbao utakazoenda kuzitumia zisiwe mbao hizi ambazo sasa zikaathirika kidogo tu na magonjwa ambayo yanakutana na mbao, aidha wadudu na vitu kama hivyo. Lakini mbao kama zitakuwa ni imara na ni nzuri, bado utapata jengo ambalo litakuwa ni bora na ni imara zaidi. Juu ya gharama, hata ukitumia mbao ghali bado hautaweza kufikia jengo ambalo litakalojengwa kwa simenti pamoja na zege. Kwa still bado utaendelea kuwa katika sehemu salama zaidi, lakini ukija kwenye design bado utatengeneza kitu ambacho kitavutia wengi sana. Kila mtu atatamani awe na nyumba ya design hiyo hapo. Of course unaweza kufanya kwa eneo ambalo wewe ulipo. First floor, kwa maana ya eneo la juu la jengo lina chumba kimoja ambacho ni master. Sasa angalia mpangilio wake ambavyo umekaa hapa, sawa? Twende sambamba na tuwe pamoja hapa. Kikubwa tu hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kama unatazama video hii kupitia TikTok, basi usisahau pia kwenda YouTube, lakini vile hapa hapa usiiache. Sawa, kwanza follow channel hii hapa, lakini gonga like za kutosha kwenye video hii, lakini pia comment chini hapa ni nini ambacho tumejifunza, lakini pia of course chochote kile ambacho unaweza unakifikiria kuhusiana na ramani hii ambayo nimekuletea hapa. Juu unapata chumba kimoja kikubwa sana cha master chenye uwiano sawa na sebule ya chini. Just imagine sebule ya chini tumeweka mita ngapi sasa? Hapo ndipo watu wanajua ukubwa wa master ya juu. Vile vile kuna dressing room kwa maana ya sehemu ya kubadilishia nguo, choo cha ndani kwa ndani huko juu, lakini pia kuna front balcony kwa maana unaweza ukatoka mbele uweze kuangalia muonekano wa mbele na uweze kuenjoy of course. Lakini pia kuna rear balcony kwa maana balcony ya upande wa nyuma ambao unaweza ukaja pale ukakaa piga story na mbili tatu na nini, kwa sababu unaweza kuangalia kwenye majengo yote ya ghorofa, front balcony ni balcony nzuri, lakini huwa haina utulivu zaidi kwa sababu ni balcony ambayo unaweza ukapata muda wa kuweza kutazama vitu vingi sana kwa upande wa mbele vinavyoendelea. Either inaweza kuwa ni familia wanacheza hapo na nini, kwa swala la utulivu inakuwa haina utulivu sana. Ila rear balcony kwa maana balcony upande wa nyuma huwa ina utulivu kwa asilimia kubwa, kwa sababu mara nyingi sana hai-include watu wengi sana kwenye upande huo. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo jengo hili unaweza kulitazama hapo, picha zake za muonekano ndivyo kama unavyoweza kuziona hapa. Na jengo hili kati ya urefu na upana kote ni mita 9. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo kijengo sio kikubwa sana, lakini chote ni cha maana. Na hizi ndio picha za muonekano wa hili jengo. Linaonekana vizuri sana, lakini pia nikwambie tu kwamba kama ndio mara ya kwanza unajiunga na channel hii au unatazama video hii, basi usisahau kufollow, usisahau kusubscribe, vile vile kucomment chochote kile pale, likes ziwe nyingi na zizingatiwe kabisa ipasavyo. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa hili jengo, sawa? Endelea kuenjoy kwa kutazama picha hizi katika kila upande, lakini nikukumbushe tu kwamba hili ni jengo la mbao, ni ghorofa la mbao. Angalia nakshi zake. Aha, hata ngazi zake zimeweza kutengenezwa kwa namna hiyo, ya ngazi za mbao. Kila kitu kilichowekwa hapa ni cha mbao isipokuwa tu bati. Sawa? Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza inakuwaje mpaka upaue na bati na kwa sababu imejengwa kwa mbao. Kwa nini bati zisipauliwe za kawaida katika mwinuko wa kawaida, tunapaua bati katika mwinuko ambao zitakuwa zipauliwe yale majengo ambayo yanakuwa yanajengwa kwa tofali au kwa zege? Jibu ni kwamba issue ya kutumia tofali au kutumia mbao zote zinatengeneza base tu, kwa maana ya ukuta, ila uimara unabakia vile vile. Kwa nini tunaweka renta kwenye ukuta wa tofali? Ni kufanya jengo lishikane liwe pamoja, lakini katika jengo la mbao ni kwa maana kwamba zile nguzo zinazosimama juu na zile zitakazolala zile ndio zinasimama badala ya renta na of course badala hata zile tofali ambazo zinakuwa zinapanda juu. Sawa, nafikiri hiyo inakuwa imekaa hivyo na jibu limekaa vizuri sana. Lakini pia jengo la mbao linakuwa ni jepesi mno.
Kiasi kwamba hata ikitokea tetemeko la ardhi ni ngumu jengo hili kuadhirika au kuharibika, hata tetemeko hilo likiwa na uzito kiasi gani, tofauti na jengo ambalo linakuwa limejengwa kwa tofali, kwa sababu ikitokea tofali ukuta mmoja ukashake, kinachotokea pale ni kupasuka, tofauti na mbao zikishake, na maana likashake jengo zima, kiasi kwamba haiwezi kaleta matokeo ya jengo kubomoka. Sawa. Kwa hiyo hii ni faida na advantage kama mtu atajenga jengo la mbao. Ramani kama hizi na zingine nyingi zinapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii. Aha, nazungumzia YouTube tupo, Instagram, Facebook, TikTok. Hakikisha kote huko unatufollow kwa sababu unakuwa unapata update kila sehemu, lakini pia na kushow support kwa watu wako hapo tunakuwa tunafanyia kazi kama hizi hapa. Tuendelea kukuletea vitu vizuri vya namna hii hapa. Peace out until the next time. Endelea kuenjoy picha zingine zinaendelea kuonekana hapo mpaka mwisho utakapokuja kuona picha zote za mzunguko wa hili jengo. Karibuni sana.
Humu tu.